Unaweza kuwachukulia mende kuwa viumbe wa kuchukiza zaidi kuwahi kutokea, lakini pia kunaweza kuwa na ukweli mwingi wa kuvutia ambao hujui kuwahusu mende. Kwa nini mende hufa wakiwa wamelalia migongo yao? Kwa sababu mende wana umbile kubwa na zito ambalo lina sehemu tatu zinazoungwa na miguu sita mirefu na miembamba. Mara nyingi mende huangukia migongo yao bila kupenda wanapokufa. Hii hutokea kwa sababu wakati wa kifo hupoteza udhibiti wa misuli na hii kusababisha miguu yao kugeuka na kukosa balance. Bila chochote cha kuwashikilia chini, miili yao yenye uzito wa juu inapinduka na kufa kwa tumbo juu na mgongo chini. Kwa kawaida ni mende wale ambao wameathiriwa na dawa ya kuua wadudu hufa wakiwa wamelalia migongo yao. Hii ni kwa sababu dawa ya kuua wadudu huathiri mfumo wa fahamu wa mende na kusababisha vimeng'enywa mbalimbali kujikusanya kwenye mende. Vimeng'enywa hivi mara nyingi husababisha mshtuko wa misuli na kwa mwili wao ambao tayari ni mzito hujikuta amelalia mgongo wake wakati wa kifo. Kwa asili, mende mara nyingi hufa kwa sababu ya kuliwa na wanyama wengine. Ikiwa mende ataanguka kwa bahati mbaya katika mazingira ya nje, ni rahisi kuinuka kama kuna uchafu, vijiti au majani, atashikilia na kuinuka. Lakini mende wanaoishi majumbani mara nyingi hujikuta katika hali ngumu ikiwa wataangukia migongo yao juu ya sakafu ambapo hakuna kitu chochote cha kushikilia. Hujaribu kujipindua na baada ya juhudi zisizo na manufaa za kujirekebisha wanachoka na kufa. Ni muhimu kukumbuka kuwa mende huwa hawafi wamelalia migongo yao kila wakati, lakini wakiwa na miili yenye uzito mkubwa kawaida huwa hivyo. Haswa linapokuja swala la mende ambao wanaishi majumbani au ambao wamenyunyiziwa dawa za kuua wadudu. Je, ni kwa nini mende hutoka ili kufa? Bado tafiti hazijaweza kueleza kwa nini mende wengi hujitokeza nje pale walipojificha muda mchache kabla ya kufa. Tofauti na wanyama wengine, wao hutafuta sehemu salama kujificha pindi wanapohisi kifo kimekaribia. Hii ni wengi tutakuwa tumeshuhudia mende wakitoka sehemu walizojificha kuja katikati ya chumba mara baada ya kupulizia dawa ya kuua wadudu. Kinadharia, mtaalamu mmoja alijaribu kueleza kwa nini mende hutoka mafichoni muda mchache kabla ya kufa. Alieleza kuwa mende wanapokuwa wameathirika na dawa za kuua wadudu wanapata kifafa, na kutokana na kuchanganyikiwa na kifafa hujikuta wakihangaika na kutoka mafichoni walipojificha na kuja sehemu za wazi. Pia jambo jingine usilolijua, mende wana uwezo wa kubana pumzi yao kwa hadi dakika 40 bila kufa. Katika jaribio moja walichukuliwa mende kadhaa na kutumbukizwa kwenye maji kwa dakika 30. Mende hao walionekana kuwa wamekufa, lakini siku iliyofuata mende wote waliodhaniwa wamekufa walionekana kuwa hai. Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.